Unaona itakwenda mpaka itaandika negative, haijachora mstari wa positive. Sasa hili wingu ndo cha tuone itakavyokuwa tumepata majibu. Unaona hili wingu, unaona hili wingu hili ambalo ndio linaweza likajivuta likatengeneza mstari, lakini hadi sasa ni dakika 1 na sekondi 22 halijazivuta. Kwa hiyo tutizame mpaka kwenye dakika 5. Sasa mimi nahangaika, sihangaiki na virus, nahangaika na hii kitu, kwa sababu ingekuwa ni virus sawa, huu mstari si ungeanza huu, lazima huu wa kwanza ungechora, si kama unanielewa.
Uliochora ni wa
Wa C
C ambayo ni badala ya negative control.
ni control ambao ni negative.
Okay, ambayo negative.
Ina maana mpaka sasa saa dakika 1 na second dakika 2 bado.
Mm.
Kwa hiyo inavuta sasa hii sumaku kwenye damu kutafuta. Sasa tuone mpaka kwenye dakika itachora positive kwenye dakika ngapi.
Mm.
Kama hii juisi ambayo tumeongeza hapo vitu viwili, tangawizi ambayo ndio tumeongeza.
Mm.
Sasa ikitufikisha kwenye dakika 4 haijachora, basi tutaitumia hii juisi kwa muda wa siku kama 4-5 hivi, ikae mwilini vya kutosha ili isaidie na hiyo dawa.
Mm.
Unaona dakika 3 haijaleta mstari wa positive.
Okay.
Unaona
Kwa kawaida ni dakika ngapi hizo? 4 au hata ni sekunde tu?
ni sekunde 5 mpaka 6.
Ah, kwa hiyo dakika 4 hizo umejiweka tu angalau kuangalia kwa nini shida hii na okay.
Ehe, unaona sasa mimi mawazo yangu kwenye damu kuna kitu fulani hakipo, ndio maana nikakwambia subiri tuongeze tangawizi italeta sawa.
Kwa hiyo huwa ni mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio tukasaga ya tangawizi. Sasa nataka nione kama itafika dakika 4 haijachora mstari, maana yake nitakuwa nimeipitisha.
Mm.
Sasa inabidi uitumie siku. Unaona dakika 4 sasa, naona kipimo chako, tizama, hakijachora mstari wa positive second, dakika 4, dakika 4 sasa haijachora.
Ah, okay. Dakika 4.
Kama itakuja kuchora ni kuanzia dakika 6 na kuendelea. Sasa hii huwezi kumwambia mtu ni positive, kuna tatizo la protini tu. Sasa tuitafute kwenye tangawizi.
Kwa hiyo ikiendelea kukaa hapo, ikienda 5 6 inachora.
Ndio tunataka tuone, lakini kawaida ya positive dakika 1 lazima tudhihirishe huyu mtu ni positive ndani ya muda mfupi.
Ah, okay. Mm. Ndani ya muda mfupi lazima hii
Sasa kilicho maki nikitizama damu yako mimi sikubali kama ni positive ya virus.
mm. Ina switch.
Ndio maana nikasema subiri,
Mm. Mm. Subiri.
tutafute tangawizi ili tuongeze pressure ya acid katika damu, sawa.
Mm. Katika damu.
Alafu tuone je itachora positive kwa muda gani. Sasa hivi dakika 5 bado haijachora positive, sawa.
Bado haijachora.
Sasa mimi nafikiri Nitafute kwenye saa 3 ya usiku, saa 3 usiku ili nisome vizuri, alafu tuisaini ili uitumie, uanze nayo kuitumia kesho.
Saa 3 usiku nikupigie.
Unipigie simu. Mimi nitakata baada ya dakika 6. Dakika 6 hizi ndio nafunga kipimo sasa.
Dakika 6 zimefika.